Kiupekee kabisa mniruhusu nimlete huyu mtu wa Mungu atuhudumie kwa masaa machache ambayo Haleluya. Baba, niruhusu niseme hiki kitu.
Sema tu.
Ni Baba Pastor Eskaka. I was addicted to kwenye michezo ya kubeti. Haleluya. Haleluya. Kubeti. Wakati nakuja first year, mimi nimeanza kubeti nikiwa, nafikiri nikiwa sekondari. Nikiwa sekondari nimeenda advance, nilikuwa na kisimu kidogo kwa ajili ya kazi hiyo ya kubeti. Okay. Sikuwa tu kwenye kubeti mikeka, lakini pia kamari, sui karata, bonanza hizi za kudumbukiza sui 200 200. Nimecheza sana hiyo michezo. Nikaja Musti chuoni, nilikuja na pesa ndefu sana. Nakumbuka hela ambayo sitakuja kuisahau nilibetia 400,000 at once. Ila nyie, shetani ni mwongo sana. Shetani ni mwongo sana. So nilimsikia Baba Eskaka siku moja akiwa anafundisha, tena alikuja pale Chepo akawa anafundisha. I remember alikuwa anafundisha, kama sijakosea, hizi was all about sexual purity. Na sijui kwa nini alikuja agusia hiki kitu. Akasema hivi, unapodili na addiction yoyote, you have to know that you are dealing with the spirit. Ndicho kitu ambacho alikisema. Haleluya. Halafu akaenda mbali zaidi, akawa anagusia kuhusu issue ya kubeti. Akasema hivi, nitafutie bilionea yoyote aliyekuwa bilionea kupitia kubeti. Ndicho alichokisema. From there, mimi kwa kweli kubeti nilishiaga hapo. Haleluya. So I know this man of God kwa sehemu ambayo amenisaidia mimi. Pastor, welcome once more.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri na kwa ushuhuda huo mzuri, kama hauna wivu. Hayo makofi ya mjumbe wa kijiji, naomba uongeze tena makofi katika jina la Yesu. Yesu, heshima ni za kwako, utukufu ni wa kwako. Wewe ambaye unatumia watu kubadilisha watu. Bwana Yesu, hakuna sifa tunayochukua yote ya kwetu, bali heshima na utukufu yote ni vya kwako katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. I'm glad to be here. Nina furaha sana kuwepo mahali hapa. Jambo la kwanza, namtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya kunipa zawadi ya uhai. Lakini pia namshukuru sana Bwana Yesu kwa kunipa nafasi ya kuwa mtumishi wake hasa kwenye kizazi hiki. Yaani ni moja kati ya jambo ambalo ninamtukuza Bwana Yesu. Haleluya. Lakini pia nipende kutambua wote ambao tuko mahali hapa, kila mmoja kwa jina lako na kwa nafasi yako. Bwana Yesu akubariki sana. Najua umeacha usingizi wako kuja mahali hapa, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kuja mahali hapa kuna kitu Mungu ameanza kukifanya kuanzia umefika mpaka utakapomaliza katika jina la Yesu. Yes, lakini pia nipende kutambua uwepo wa ndugu yangu, mwana wa mzee wetu, jasusi la mbinguni. Huyu ni ndugu yangu bwana, sawa? Tuna share DNA moja. Haleluya. Kwa sababu baba yake yeye ni baba wa baba yangu. Sasa wewe unaweza ukaelewa, ushaelewa? So Apostle Ayubu, thank you for what you are doing. Unafanya kazi njema. Mimi naweza nisiwe raia wa, mimi sio mwepesi na kuzurura zurura na kuzunguka. Mimi siko hivyo, yani mimi Mungu sijui ndio nilivyotengenezwa. Napenda kukaa ndani. Lakini ninafahamu kama ukiwa kijana huko Mbeya, najua mvu yako na ninakuombea. Yaani kabisa, na ninataja kwa majina labda kama sikujui. Ila ukiwa tu, yani ukijichanganya ukawa kijana, Na ukawa Mbeya unafanya huduma, mimi lazima nitajua kwamba sasa hivi anafanya mishe gani, anapiga nini, and I'm praying for you. Yani very specific. Nawaombea kwa majina. Tumeona vizuri eh? Nawapenda sana. Ayubu, unafanya kazi nzuri ndugu yangu. Thank you. Mshangilieni Bwana Yesu kwa ajili ya Apostle Ayubu. Una wivu, tatizo lako una wivu. Hauwezi ukashangiliwa kama wewe ushangiliwa waliokutangulia. Haleluya. Amen. Lakini pia nitambue uwepo wa mtumishi wa Mungu Evangelist Michael. Naona mbalizi mnavyofanya. Shetani anakoma kulinga. Mnafanya kazi nzuri ndugu zangu. Naonaga pale Ikuti kuna siku pale. Na Apostle. You are doing such a wonderful job. Mnafanya kazi nzuri sana mtume. Bwana Yesu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mnafanya kazi nzuri. Na lakini pia mtumishi wa Mungu Renard pia thank you kwa kutupa ibada. Hallelujah. Of course mtumishi wa Mungu Frank, asante kwa kutupa nafasi ya kuweza kukutana na kuweza kujengwa. Yaani nafahamu sio kazi rahisi sana. It's not that the thing. Lakini one thing nakuhakikishia, Mungu anakumbuka hizi mbegu. Hizi ndo mbegu za watu wakuu, sawa? Kwa sababu kuna mtu lazima abadilike. Yaani kosa ni kwamba alikuja, lazima abadilike. Na akibadilika manake mbinguni kuna taji ambalo Mungu anakuwekea katika jina la Yesu. Lakini pia nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama kuongea, kwa sababu watu wako wengi hapa mjini, unajua kuona kwamba huyu ndugu yangu Pastor Eskaka kuna kitu anaweza akacontribute kidogo, so mimi naheshimu, nasichukulie kwa wepesi. Sawa? Otherwise na kila mmoja kwa nafasi yako, sitaweza kutaja watu wote. Otherwise nitaje mmoja mmoja katika jina la Yesu. Hallelujah. Let's go back to our business. Hallelujah. Mnaweza mkakaa kwenye upo Bwana. Ninaomba tu usisinzie. Of course hautasinzia. Hiyo najua. Mimi nitafundisha. Sawa? Kwa hiyo kama una daftari na peni, kaa nalo hapo. Hallelujah. Mpaka saa ngapi? Nafundisha kwa muda gani? Nataka nifundishe kwa muda gani? Man of God, give me time. Hadi asubuhi. Wewe acha kunifanyia hivyo. Wewe hapa mimi nimechoka. Dani na mwanangu fulani ndo wanajua hali ninayopitia hapa. Mpaka nimeweka kiti, sio mchezo. Hallelujah. Usijali. Inaweza kuwa nimechoka, lakini nikianza kufundisha kuna kitu huwa kinanivaa. Hallelujah. Naomba tukae watumishi. Kaeni tu tupige story mbili tatu. Tutakuwa napiga story mbili tatu tu, wala hamna maajabu mengi sana. Si ndio hivyo eh? Si ndio hivyo jamani? The Night of Perfection, alafu imekuwa na theme ya it is possible to live holy. Na andiko letu nanga, our anchor scripture ni Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3 anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, au ndio niliopendezwa nao. Haleluya. Nikiwa nimekaa mahali hapa, Mungu akawa ameweka ndani yangu andiko moja hivi. Nikaa najiuliza hivi, yani watu tutoke huko, tuache usingizi wetu. Haleluya. Tuje tufundishane utakatifu. Kwa nini tusingefundisha namna ya kuwa mtu mkuu au namna ya kuwa na ndoa ya baraka? Au nyewe mnaonaje? Namna ya kuwa na mavumba, maokoto, au mnaonaje? Yaani tumetoka nyumbani, unaacha usingizi, na title iko very expressly, it is possible to live holy. Kwa unakuja unajua leo ni mambo ya utakatifu tu. Au nyewe mnaonaje? Umeacha usingizi wako kuja kujifunza nini? Utakatifu. So nikiwa nimekaa hapa nikaa nawaza, hivi kweli tumetoka nyumbani tuje kujifunza utakatifu? Au nyewe mnaonaje? Si kungekuwa na title fulani hivi limechangamka fulani, unajua ile how to go deeper into the spirit, au mnaonaje? Yaani kuna namna, kuna title fulani zile. Yaani kwa nini watu tuje kufundishana utakatifu jamani kweli? So nikiwa nimekaa pale, Mungu akanipa andiko moja. Timotheo wa pili 2:19 mpaka 22. Timotheo wa pili 2:19 mpaka 22 anasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama kwenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajia jina la Bwana na uache uovu. Namaanisha nini? Alafu kiendelea kule chini anaanza kuelezea, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, Bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Alafu anasema basi ikiwa mtu amejitakasa, amejitakasa tena, anarudi tena kule juu tulikotoka. Tumeelewana? Anasema kwa kujitenga na hao atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa ajili ya kila kazi njema. Biblia yako pia inasema kama anavyosema mimi. Nisikilize. Mungu anatuonesha moja kati ya msingi wa lazima wa chochote unachokifanya ni maisha matakatifu. Do you get what I'm saying? Yaani nisikilize, Mungu akitaka kukutengeneza kuwa chombo cha heshima kinachofaa kwa ajili ya ndoa ya baraka, haanzi kukufundisha kanuni 7 za tendo la ndoa. Anaanza kufundisha kanuni ya kwanza, utakatifu. Mungu akitaka kukusaidia kwenye huduma uende mbali, aanze kukufundisha namna ya kuwa na mega church. Anaanza kwanza kukuita mahali pake pasiri na kukufundisha kanuni za kutembea kwenye utakatifu. Mtu yoyote asiyejenga kwenye msingi wa utakatifu, hata kama anaonekana anaenda, ni swala la muda ataanguka. Last time I check, nimesoma civil engineering. Moja kati ya structural element ya lazima na ya kwanza ni msingi. In fact, umbali wa jengo, ubora wa jengo hauamuliwi na rangi itakayopakwa jengo. Ubora wa jengo unaamuliwa na msingi uliokaa chini ya jengo. Ukinionyesha aina ya msingi, nitakuonyesha aina ya jengo ambalo linajengwa juu. Hauwezekani ukajenga ghorofa 10 ukatumia strip foundation. No. Do you get what I'm saying? Haiwezekani ukawa unajenga msingi unaenda chini sana alafu unasema najenga kanyumba ka chini chini. No, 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 no. Kwa maana yake, kama unatamani kuwa mtu mkuu, kama unatamani kuwa na ndoa ya baraka, kama unatamani kuwa mtu ambaye utakuwa unamwakilisha Mungu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha, msingi wa kwanza ni maisha matakatifu. So maana yake leo tumekuja kufundishwa moja kati ya jambo la maana, la lazima, la msingi na la muhimu. Yaani kama kuna kitu unapaswa kukichukulia kwa userious ni namna ya kuishi maisha matakatifu. Do you get what I'm saying? In fact, ubabe wa muamini ni utakatifu. Sikiliza, shetani sio mkubwa, ni mkubwa kwa kiwango ambacho anatenda dhambi. Yesu anaambia sikilizeni wewe, mimi naondoka zangu, mkuu wa ulimwengu hana kitu chochote kwangu. Hawezi kunigusa, hawezi kufanya chochote, aniwezi, ni cha mtoto. Why? Hana chochote kwangu. Watu tunawatoa mapepo sio kwa sababu mapepo yana nguvu. Tunawatoa mapepo kwa sababu wana chakula cha mapepo. Moja ya chakula cha mapepo ni nini? Dhambi. Mmenisikia? Mmenielewa? Mmenielewa? Namshukuru mtumishi wa Mungu Apostle Ayubu, alikuwa anapiga vitu fulani. Nisikilizeni, unajua tazo watu wanadhani mambo yanayotengeneza watu wakuu ni mambo makubwa. Yaani anataka asikie umetengeneza title fulani hivi, ufundishe dude fulani. Yaani unajua ukienda ukiomba masaa 12 unaanza kuona malaika 7 wanatembea wanazunguka hivi. Ukiona malaika moja ana pembe 2 ndio wanaona kama yani sio jamaa ana revelation. Sikiliza wewe, nimejifunza practically, nimejifunza kwa kusoma, nimejifunza mimi mwenyewe kwa practice. Ufunuo wa kwanza wa kutembea kwenye ishara na ajabu ndio aliokuwa anafundisha hapo Ayubu. Yaani hautoi pepo, man of God, hautoi pepo kwa hii mikono. Hii mikono nenda chooni haiwezi kutoa pepo. Hii haitoi pepo. Ili dongo haitoi nini? Pepo. Mwanadamu wa asili huyu hawezi kutoa pepo. Lina nguvu kuliko mwili. Kinachotoa pepo ni yule mtu wako wa nani? Wa ndani. Sasa mmenielewa? Kwa ukiona mimi naenda kumuombea mtu, nikimwambia niangalie, kama ana pepo hawezi kuniangalia. Nikisema niangalie, sio kama niangalie macho yangu, namwambia yule wa ndani, yule jasusi la mbinguni, yule ambaye chakula chake ni mifungo, yule ambaye chakula chake ni neno, yule ambaye chakula chake ni radosh emrakatoma. Huyo sasa nikimwambia look at me, akiniangalia lazima aanguke. Kwa nini? Kwa sababu najua mimi sio dongo, mimi ni yule wa ndani. So alipokuwa anafundisha hapo Soibu nikasema yani, afu kuna andiko moja kana alisema lile la mwishoni. Ile andiko nimeliandika humu, yani kwenye sasa hayo tulikuwa tunaandika wote notes. Yani mle mle. Hallelujah. Sasa moja kati ya eneo ambayo shetani anapigana nayo ni kutembea kwenye maisha matakatifu.
Tumeona vizuri? Wewe hauanguki kwenye zinaa kwa sababu ni kijana. Kwa sababu kuna kijana mwenzako anaitwa Yusufu kwenye Mwanzo 39:7 mpaka 12 hakuanguka kwenye zinaa na alikuwa kijana. Umenielewa? Wewe hauingii kwenye dhambi kwa sababu tu dhambi ziko nyingi. Kwa sababu hakuna level utafika kwenye maisha ambayo utasema dhambi hazipo. Kila level ina aina yake ya dhambi. Kuna majaribu apostle wewe huwezi kupata mtume. Hauwezi. Sio kama hayapo, yapo ila huwezi kuyapata. Kuna majaribu hata ya zinaa mtume. Kuna level utafika huko mkubwa kabisa, unaenda kulala kwenye presidential hotel. Kuna watoto wakali visu viko kule mzee, vinakuja vinakwambia mtumishi wa Bwana, hodi, una jambo lolote unahitaji baba? Unaangalia vitu unasema lolote hii ndio lolote mtakalolitaka mtapewa au lolote gani? Umenielewa mtume? Sasa hivi kuna kiwango cha hela hatuna. Kwa kuna majaribu hatuwezi kufanyaje kuyapata, ila majaribu yapo. Sasa hivi ndugu yangu wewe unapambana na vitoto vya form 6, ukijitahidi tahidi sana first year, sababu level yako wanakukataa, hilo linaeleweka. Kwani ninachosema ni uongo? Wanakukataa, wakutaki. Kwa hiyo unajitahidi unapambana na form 6, vimwaka wa kwanza ambao havijachangamka sana. Ehe. Si wasemi vibaya mwaka wa kwanza, haleluya. Ninatoa tu mfano. Tumeelewana? Kuna level itafika utakuwa na kiwango fulani cha hela, alafu mtu anakuja ofisini kwako anaomba kazi, anasema niko tayari kukupa chochote, kikubwa unipe nini? Kazi. Na unagundua kweli mimi ndo na uwezo wa kumpa kazi. Wewe ni lecturer, dada anakuja anakuambia bwana lecturer, bwana mimi kweli nina sapu, lakini nikipata hii sapu na disco, kwa hiyo unisaidie, ukiniwekea B nitaruhusiwa kufanya sapu. Niko tayari kwa lolote baba. Majaribu hayaishi, dhambi haziishi mpaka siku unaondoka. Kwa kumbe dawa sio kusema mimi kijana, dawa ni kujua nini cha kufanya ili uishi nje ya ukanda wa dhambi. Do you get what I'm saying? Tuko vizuri eh? Tumeanza kwenye picha nzuri eh? Sasa nilikuwa najua nikisimama hapa nguvu zinakuja. Kwenye issue ya kushinda dhambi kuna mambo kama matatu ya kuyafahamu. Jambo la kwanza, kuna aina fulani ya ufahamu unapaswa kuwa nao. Jambo la pili, kuna aina ya mtazamo unapaswa kuwa nao. Jambo la tatu, kuna mambo ya kufanya unapaswa kuwa nayo. Mmeniacha kusema? Mmenisikia? Yaani ili uwe juu ya dhambi. Nikisema dhambi, dhambi za kila rangi. Of course msijali, nitaongelea pia mahusiano kidogo, wala hiyo ni kazi yangu, wala hata usiogope. Twende kwanza tupige kama nusu saa hapa, afu then lazima wewe siwezi nikaongee niwache. Wewe lazima tuongee, au mnaonaje? Nitatengeneza dhambi za kwenye mahusiano. Kwa shida nini? Shida si mahusiano au? Tunapiga huko kwenye dhambi za mahusiano. Lazima tupige, lazima. Tumeitwa hapa mjini kwa ajili ya kazi, kwa lazima tutapiga tu. Wewe usipate shida, wewe tulia, nisikilize kwanza, nikupe hii dawa itakusaidia kwenye dhambi zingine, afu ndachomoka kidogo ndaingia kwenye dhambi za mahusiano, afu ndachomoka nimemaliza moto nyumbani. Sikiliza. Kuna mambo unapaswa kuyafahamu ili uweze kushinda dhambi. Umenielewa? Watu wengi wanadhani kushinda dhambi ni kuomba tu. Baba, nakemea, sitaanguka. Nisikize, unaweza ukakemea na huko kwenye kifua cha mwanamke huku unakemea. Sio tu kukemea, kuna kitu unapaswa kukijua. Zaburi 82 mstari wa 5 mpaka wa 7 anasema hawajui, hawafahamu, hivyo utembea gizani. Ukitaka kutembea gizani kwa habari ya dhambi, kuna mambo usiyajua, ukiyajua tu dhambi unashangaa zimeanza kupoteza nguvu. Do you get what I'm saying? Mmenielewa vizuri? Tumeelewana vizuri eh? Kuna mambo unapaswa kuyafahamu. Jamani sikilizeni. Unajua mimi moja kati ya sababu ya kumfuata Yesu kwa kumaanisha sio hela, sio kazi za uchungaji. Mimi nimekulia church, mimi ni church boy, wale machurch boy yani. Wale wokovu wa zamani ule wa OG ule ndio sisi. Umeniacha kusema? Kanisa la PHM liko pale Mbeya, ya mwanzo kabisa, ma PHM ya mwanzo matatu hapa Mbeya. Kuna moja liko Uyole, lingine liko pale nani? Lingine liko hapo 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 juu hapo, kama unapanda hapa kama umetoka Nzove kwa mbele hapo inaitwa.
Kadege, sio Kadege. Haufiki Kadege, hapa juu kama kamlima kidogo hivi. Kama Mbembela Mbembela, kuna kanisa liko pale. Yalikuwa matatu na moja la kule Mbalizi. Kwa hiyo makanisa, huyo mzee ambaye kwa mfano huyo mzee ambaye alianzisha makanisa zamani yupo mpaka leo. Wazee walioanzisha yupo, yuko hapo nani. Sasa ndo sisi mimi nimekuwa chachi. Kwa mimi nimezaliwa, mama yangu ameokoka mwaka 94, kijijini waliokoka watu wawili. Mama yangu mmoja wapo. Kwa mimi nikisema si unanielewa ninachomaanisha? Nimekuwa chachi, mimi church boy najua. So nimekaa chachi muda mrefu. In fact mimi nilikuwa nahubiri. Mimi nimehubiri la 6, nimehubiri la 7. Nimeenda kuhubiri form 1, nimeenda kuhubiri form 2. Form 2 ndo nikapigwa kibuti na shetani. Nikaanguka. Umenielewa? Sasa hapa katikati hapa sasa. Sema yeye. Nikaa nainuka, napigwa, naanguka tena. Nainuka tena, napigwa tena. Yaani kila nikiinuka najitahidi naenda naanguka. So kuna namna nilikuwa nainuka na kifafa yani. Napigwa, unaanguka, unaenda unaenda, baadaye unaanguka. Ikafika kipindi nikagundua hapa sasa mi wokovu umenishinda. Kwa nini? Kwa sababu mi wokovu naujua, wokovu nafahamu mtu akiokoka kwa kumaanisha anashinda dhambi. Hiyo jambo nalijua. Huu wokovu naoishi sio, huwa kwangu ni feki. Kwa nikaamuaga, nikaona sasa kutokwenda kanisani siwezi. Kwa nikatafuta aina fulani ya kanisa ambalo hawaongelei dhambi, hawaongelei chochote. Yaani ukifika mle shazi tu. Sijasema kanisa gani, sijataja. Ila kuna kanisa nilikuwa naenda, nikienda, dakika kadhaa nimechomoka. Hamna dhambi, hakuna nini. Ila siku moja nikiwa chumbani kwangu, nilikuwaga na nimedownload audio fulani miaka mingi zamani, Christopher Mwakasege. Siku moja nikiwa chumbani nikasema sijaisikiliza, sio nikasikia tu, pia nisikilize. Nikaweka, nikaanza kusikiliza pale. Akahubiri, sijui alikuwa anahubiri nini, sijui. Mungu si akikutaka, sijui anapokutafuta. Anajua namna ya kukupata. Niko chumbani. Akawa na akahubiri, mimi sijui alihubiri nini, ila mwishoni yale mahubiri akasema mtu ambaye anataka kuokoka apite mbele. Kumbuka alikuwa kwenye mkutano kule, anaita. Ndio maana mimi siwezi kumaliza ibada sijaita watu kuokoka. Na kwenye kurekodi na rekodi mpaka muda wa kuita, kwa sababu mimi niliokoka kwa marekodio. Umenielewa? Ndio sababu hiyo. Kwa akasema tupite. Nikiwa chumbani nikasikia this is your day. Nikapiga magoti, nikainua mikono, nikaongoza sala ya toba. Pale pale niko chumbani. Nilipomaliza kuokoka, ndani yangu nikamwambia Mungu, nikasema Mungu, hii ngoma ya leo, ndio nimeokoka. Yaani huko nyuma kote sawa, si unaelewa? Yaani hii ya leo hii serious. Ila Mungu naomba unisaidie sasa. Mimi sinajua ukweli mtu akiokoka anatakiwa ashinde dhambi. Nikamwambia hivi, nikamwambia Mungu, naomba unisaidie kushinda dhambi. Mimi si ni kijana. Na ukinisaidia nikaishi bila zinaa completely, ninakuahidi jambo moja, nitawafundisha vijana namna ya kuishi bila zinaa. Umeelewa kwa nini nafundisha zinaa kila nikihubiri? Si umeelewa ilikotokea? Ehe. Baadaye nilipomaliza pale ndo mpaka leo nitolee. Nachomaanisha ni nini? Mimi sifundishi utakatifu theoretically. Nime experience. Ninajua namna ambayo shetani anaweza kambamiza mtu kwenye dhambi wakati anaenda kanisani, na ninajua namna ambayo Mungu anaweza akamsaidia mtu akashinda. Na nilipokuwa na ile dhamira ya kushinda, Mungu akanisaidia kunijulisha baadhi ya mambo ya msingi ya kujua kushinda dhambi. Ukitaka ujue hiyo ni hatari. Siku ya kwanza nimekutana na Mzee DSK, somo la kwanza alifundisha imani kwa ajili ya maisha matakatifu. Yaani ile day nakutana pa mzee, day one, imani kwa ajili ya alinijibu maswali yangu yote ya namna ya kuishi maisha matakatifu. Ndio mpaka leo mi dhambi na mimi tumeshapeana talaka. Kuna mambo ninayajua. Dhambi haiwezi kuwa na nguvu juu yangu. Umenielewa? Una fight neno na dhambi kwa sababu kuna mambo huyajui. Nataka nikujulishe baadhi. Jambo la kwanza. Si hapo tuko vizuri eh? Mkeka umekaa vizuri eh? Jambo la kwanza ni lazima ujue hiki kitu. Kumbuka nimesema kuna mambo unapaswa ujue, kuna mtazamo unapaswa kuwa nao na kuna mambo unapaswa kufanya. Jambo la kwanza lazima ujue jambo hili. Inawezekana kuishi maisha matakatifu duniani. Simple like that.
Hata kama unatenda dhambi usikatae. Yaani wewe useme mbona achana na wewe unavyotenda, achana na wewe kutenda dhambi, achana na wale wanaotenda. Yaani wewe ndani yako lazima ukubali kwamba it is possible to live the holy life. Yaani sawa sawa na wewe unapata GPA ya 2.7 kwenye kozi yako, alafu unasema haiwezekani kupata GPA first class. Inawezekana. Ile kwamba wewe upati, kuna watu wanapata. Ukitaka upate lazima kwanza ukubali kwamba inawezekana kupata first class. Akili yako ikikubali, matendo yako yatafuata nini? Akili. Kila anayepata first class sio bahati mbaya. Hakuna kanisa mimi sisomi, sifanyi chochote, mimi najikuta tu nimepata. Huyo ni muongo, anakudanganya, anasoma muda ambao wewe humuoni. The same with working in holiness experientially. Number one, lazima ukubaliane na ukweli kwamba jamani, hata kama na struggle na dhambi, lakini haiondoe ukweli kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu. Kwa nini inawezekana? Mungu kasema hivyo. Haleluya. Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Sio akifa, akiwa duniani. Kama mtu amenielewa sema amen. Kama amenielewa sema amen. Sema Baba, katika jina la Yesu, nitatembea kwenye maisha matakatifu siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Petro wa kwanza 1:14 mpaka 16. Petro wa kwanza 1:14 mpaka 16. Anasema kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, maanake kabla mjaokoka, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mungu asingesema tuwe watakatifu kama utakatifu haiwezekani. Kwani mmesahau habari ya Kaini na Habili? Tena Agano la Kale, wakati Kaini anataka kumuua Habili, kabla hajamuua Mungu alimfuata. Kwenye Mwanzo 4:7 anasema dhambi iko mlangoni pako ya kupasa kuishinda. Mungu asingemwambia ashinde kitu ambacho hawezi kushinda. Mmenisikia? Mmenielewa? That's wonderful. Jambo la pili. Jambo la kwanza unapaswa kujua kwamba maisha matakatifu yanawezekana. Yaani hii ngoma haina uhusiano natenda dhambi au sitendi. Ile kwamba sipati first class haimaanishi haiwezekani. Inawezekana, ni mimi tu akili yangu haijakubali. Si hapo umeona mtume? Hey, kabisa. Si hapo tumekaa vizuri eh? Jambo la pili, unapaswa kujua ufunuo wa asili ya utakatifu iliyo ndani yako. Listen. Mbwa habweki ili awe mbwa. Mbwa anabweka kwa sababu yeye ni mbwa. Hauishi maisha matakatifu ili uwe mtakatifu. Unaishi maisha matakatifu kwa sababu wewe asili yako ni utakatifu. Na hii ngoma inakubalika ukijua kabisa nayezungumzia sio dongo, nazungumzia wandani. Wandani ni mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Anasema iweni watakatifu kama baba yenu alivyo mtakatifu. Baba yako wewe sio dongo la nje, baba yako wewe ni yule wa ndani. Umeona ambapo Ayubu mpiga vizuri sana? Safi kabisa. Kama baba yenu alivyo nini? Baba yako wewe sio baba wa dongo. Baba wa dongo langu ni Alfred Chaula. Baba wa mimi wa ndani ambaye ni mtakatifu anaitwa Mungu, Bwana wa majeshi. Bwana ndio jina lake, mtu wa vita. Huyo ndo Mungu. Umenielewa? Sasa aliyenizaa, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Mungu ni roho, akizaa anazaa roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Umenielewa? Na kama kilichozaliwa kwa roho ni roho, maanake nimebeba asili ya Mungu ndani yangu. Mungu ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Mimi kuishi maisha matakatifu ni kitu cha kawaida. Mlokole kutenda dhambi ndo tunashangaa. Akiishi maisha matakatifu ni kawaida. Sijawahi kuona mtu katikati yenu ambaye anashangaa kuona mbwa anabweka. Sasa hii mbwa anabweka, hii akaka mbwa anabweka. Mbwa anabweka kwa sababu yeye ni mbwa. Habweki ili awe mbwa. You get what I'm saying? So mimi nikikuona unatenda dhambi nashangaa, vipi umeitoa wapi asili? Mbona sio asili yako? Asili yetu si ni utakatifu. Mmenielewa? Yaani kuna mambo ukielewa nakwambia, yaani watu wanateseka kwa sababu kuna vitu hawajui.
Kwa kuna mtu anaishi maisha matakatifu lakini anajitahidi, yani ana struggle, yani ikitokea amepita wiki nzima hajatenda dhambi anafanya birthday. Yani happy birthday to me, one week holiness. Yeah. I'm telling, yani kuna mtu mwingine nikaona wanawake nikatenda dhambi, nikatamani. Yani sitaki mtu wanawake sasa. Mbona mimi siteseki? Siteseki sio kwa sababu sioni mnavyoona. Siteseki kwa sababu nimejua asili yangu. Na nisikilize, unaponena kwa lugha unafungulia asili yako. Unapoomba unafungulia asili yako. Unaposoma neno unachochea asili yako. Ila inaanza kwanza kwa kujua asili ulionayo. Asili yako ni utakatifu. Si mmenielewa? Mmenielewa ninachosema? Do you get what I'm saying? Kuna mtu analala, mpige kofi afu ndalipia baada ya ibada. Kuna mtu analala. Aanze baadaye tuanze kutoa pepo bure. Jambo la tatu, sema yeye. Naenda haraka haraka, nataka niende kwenye mahusiano. Jambo la tatu ambalo lilisaidia mimi kushinda dhambi ni lazima uelewe nguvu yako na utawala wako ulionao juu ya dhambi. You must understand the revelation of your dominion over sin. Lazima uelewe nguvu ulionao juu ya nini? Unajua, sikiza, unajua kwa nini watu ambao hawajaokoka wanapata shida na sisi tukiwahubiria? Hakuna mwanadamu atakayeweza kushinda dhambi. Anachoongea ni ukweli, yani ni kweli mwanadamu kabisa hawezi kushinda dhambi, haiwezekani. Ndio maana kumwambia mimi sizini, hakuna wewe. Yaani una mwanamke mmoja ulizikana, hiyo kitu haipo. Ni kweli kwa mtu ambaye hajaokoka akiwa analizika na mwanamke mmoja, hiyo ni maajabu. Mwambie jina yako, haya ni maajabu. Kabisa. Lakini sisi tuliookoka tuna advantage moja ya nini? We are superior to sin. Yaani kwa lugha nyepesi, yaani ukitenda dhambi haimaanishi dhambi ina nguvu kuliko wewe, inamaanisha wewe ni mjinga sana. Yaani ndio tafsiri, ndio rahisi tu, yani simple like that. Yani ni mjinga. Yaani sio kwamba eti kwamba yani unajua, yani wewe pastor unasema tu, unajua duniani, yani chuoni watu wanavyovaa, yani huwezi kusema, huwezi jua. Wewe mimi siwezi jua, wewe unaona mimi siwezi jua. Mimi siwezi jua, yani kwa kweli, yani unaona kabisa yani. Wewe unahisi majaribu yako yanaweza kama makubwa kuliko mimi, yani kwa tafsiri tu rahisi tu, yani tuseme tu, yani tuongee tu vitu vya kawaida, yani kwa unavyojiona, yani unahisi majaribu yako ni makubwa kuliko mimi. Mimi nauliza tu, ni kwa wema. Kwa sababu mimi nikianguka mmoja, yaani kuna wengine hapa hata hujaanza chochote, kwa hiyo hata ukianguka hatuna hata tunajua kwanza. Hata jua. Ila mimi ambaye angalau naendaenda kidogo ndo naanza, nikianguka mimi, kuna watu nyuma huko wataanguka wengi. Kama hadi Pastor Eskaka basi tena kama umeenda hawa hamna. Kwa maana yake unapaswa kuelewa mimi majaribu ninayopata ni mengi kuliko wewe. Kwa useme najua wewe una ujinga mwingi. Una ujinga mwingi. Ujinga sio tusi, ujinga maana yake hujui. Sema tusiweke ustaarabu, tuweke tu kama ilivyo, wewe ni mjinga. Sasa tu. Basi okay, you are ignorant basi kidogo. Mwana alivyokaa vizuri. Kiingereza, you are ignorant. Tumelala vizuri. Kuna aina fulani ya ufahamu unapaswa kujua kwa habari ya your superiority over sin. Hiyo ndo nisikize, ukijua huo ufahamu hata ukiwa unaomba kuhusu dhambi fulani ambayo imekushika. Hiyo kuna mtu anaweza akaomba huko anajua atarudi. Baba, katika jina la Yesu, hii masturbation naipiga kwa jina la Yesu. Huko anajua nikimaliza baada ya wiki narudi tena. Haimaanishi masturbation sababu ni pepo of course kwamba lina nguvu kuliko yeye, na maisha ni mjinga sana. Ndio tafsiri. Simple like that. Lakini ukiwa na ufahamu kwamba I am superior to this kind of sin. Na dhambi sio tukio, dhambi ni kiumbe kwanza kabla ya tukio. Kwa when I'm approaching this thing in prayer, ninajua I'm superior to sin. If I'm superior to sin, nikisema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila dhambi haziwezi kunasa mimi, siwezi kuanguka kwenye ujana wangu, nitatembea katika utakatifu. Imranoma iparato imbrade embragadia shanama iparato. Ukisema hivyo rohoni wanaelewa huyu jamaa anajua ana nguvu. Yaani ni sawa sawa na kimbwa ukutane nacho na kilamba ma. You get what I'm saying? Yes. You are superior to sin. Naomba nikuonyeshe kidogo. Nataka tusome maandiko aliyokuwa anasoma Apostle Ayubu, Warumi 7:14. Mnaweza kudisplay hapo?
Mnisaidie nao waone. Warumi 7:14. Nataka tufike hapo. Jamani, hakuna maajabu kwa kushinda dhambi. I can tell you. Hakuna nini? Maajabu. Kuna mambo unapaswa kufanyaje? Kuyajua. Basi ndio simple like that. Naomba tusome hapa kwa sauti wote. Woo, thank you Holy Ghost. I love you Jesus. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri sana. Warumi 7:14 umefika? Nitasoma 14 afu tutasoma wote 15. Anasema hivi, kwa maana tunajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Mstari wa 15, 1 2 3. Maana sijui, nataka tusome wote. 1 2 3. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilitendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nafanyaje? Nalitenda. Ko ukienda mstari wa 19, na uzuri si mlisoma na Apostle Ayubu? Si mlisoma? Nataka tuende haraka haraka, kuna mahali nataka niwapeleke. 19 anasema hivi, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Si ndio hivyo? Na Biblia yako inasema hivyo. Mstari wa 20, basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu litendaye, bali ni dhambi ikaayo ndani yangu. Kama kuna kitabu ambacho kiliwahi kunivuruga kwa sababu ya kitabu cha Warumi. Kuna wakati ilifika kipindi nikawa nasoma Biblia nzima, kitabu cha Warumi sisomi. Na kitabu cha Wimbo Bora. Mbona mna vipi? Mbona mnacheka? Nilikuwa nasoma vitabu vyote. Kifika Wimbo Bora na ashumu nimeshasoma. Warumi nasema sikielewi, nitakuja kuelewaga. Kwa nini ilikuwa inanivuruga? Kwa sababu na Paulo, ukiangalia exploits za Paulo zinatisha. Alafu akija huko anasema sio mimi. Sasa Paulo mbona ananivuruga? Kwa maana yake Paulo amekubali dhambi imemshinda. Au nyewe mnaonaje? Si ndio anaposema hivyo hapo? Au? Si ndio anaposema hapo? Na kuna watu wameshikilia hapo, sio mimi kwa kweli natamani niishi katika maisha, lakini zinaa ni dhambi itendao kazi ndani yangu. Unajua pastor, hadi Paulo mwenyewe, Paulo jasusi la mbinguni. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Kuna mtu anatenda dhambi kwa sababu ya ile andiko. Yaani kuna mtu kinasa cha atende dhambi kwa sababu ya ile andiko. Na shetani kamsemesha kabisa. Yeye anadhani mawazo yake, kumbe kuna pepo la nyumbani kwao anaambia sikiliza wewe, nyumbani kwenu wote ni wazinzi, wewe ni nani usiwe mzinzi? Hasira kweli, unajua sio mimi kiukweli mimi nampenda Mungu. Yaani mimi si unaona moyo wangu napenda Mungu na ibada kwaya. Lakini sasa ndio hiyo ni dhambi, sema dhambi. Baadaye Mungu akaja akafungua macho yangu kwenye hili andiko, na ndo nakupa siri ya dominion of sin. Umenielewa? Nenda mstari wa 24. Naomba tufike hapo 24. Nataka tusome kwa. Kumbuka kule juu kote Paulo analalamika. Simama juu kwa miguu yako, simama juu, simama juu. Simama juu pote ulipo. Sema Baba, katika jina la Yesu, dhambi haitatawala maisha yangu kwa jina la Yesu. Maana Bwana Yesu amenipa utawala juu ya kila dhambi katika jina la Yesu. Jiombee kwa dakika moja prayer point. Baba, katika jina la Yesu, dhambi haitatawala juu yangu. Dhambi haitatawala juu ya mwili wangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Naomba tukae kwenye uwepo wa Bwana. Mstari wa 24 anasemaje? Tusome kwa sauti wote wote. 1 2 3. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Maana alipoeleza kule juu akaona da, hapa stoboi. Kwa staili hii dhambi imeshanishinda. Twende mstari wa 25. Sikiliza, akasema ole wangu maskini mimi. Kuisha, goodbye. Maskini mimi, goodbye. Nimeshaisha kushine. Afu ghafla mstari wa 25 anasema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Anamshukuru Mungu kwa Kristo Yesu kivipi? Yaani mbona msijaelewa? Au nyewe mmeelewaje? Unaona ndo mnani kwa nakiacha kitabu kwa sababu mimi kinanivuruga. Huku juu analalamika, afu ghafla anasema namshukuru. Unamshukuru Mungu kwa kwenye dhambi au? Au nyewe mmeelewaje? Subiri kwanza. Au yale maandiko hayasomi kwenye Biblia zetu. Juu Paulo amelalamika.
Sema yani mimi nikitaka niende nikahubiri nasikia chati na Maimuna, nikitaka niende si nikafanye nini nasikia ule dada wa fellowship. Wewe mtumie hata message ya kopa tujifanye kama mmekosea, afu uone atakavyo react. Yale nayotaka kuyatenda siyatendi, yale ambayo siyataki nayatenda. Alafu ghafla from nasema namshukuru Mungu katika Kristo. Kwa namshukuru Mungu kufanya ujinga. Umenielewa? Hapo hadi hapo umeelewa eh? Na nyewe mmevurugwa kama mimi. Mmevurugwa eh? Kwa na mimi nilikuwa nikisoma hicho kitabu navurugwa, ndio maana nikasema hiki ngoja niendelee kukua katika imani. Siku nikikua nitakisoma. Japo nilikuja kujifunza kwenye Biblia, kwa kadri unavyozidi kusoma ndo unazidi kuelewa. Yaani dawa ya kuelewa Biblia sio, yaani ukiona uelewi ndo unabidi uendelee kusoma zaidi. Yaani uendelee soma, rudia, hata kama uelewi soma tena, soma, kwa sababu kuna mambo hutaelewa kwa level yako ya kiroho ulionayo sasa hivi. Umeelewa? Yaani kuna level unayo kiroho sasa hivi, kuna mambo hautayaelewa na Mungu mwenyewe ndo anayaficha, kwa sababu nisikilize, sio kila chakula ni chakula, vyakula vingine ni sumu. Nyie mmeambiwa kwamba utaijua kweli nayo kweli nini? Itaweka huru. Kuna kweli zingine zinaua. Unaweza usinielewe. Namaanisha hivi, mtoto wa mwaka mmoja, wewe sasa hivi Ayubu tukikupa makongoro, tukakupa ugali, unasema nipe dona zito. Lakini hilo hilo tukienda kumlisha mtoto wa mwaka mmoja tunaua. Ni chakula kile kile, lakini inategemeana na capacity na stature. Mimi naweza nikamwambia mtu kuanzia mwaka 2019 mimi mambo ya kuumwa, yani mimi hata nikisikia kuna hali fulani ya kuumwa naona ni ajabu kama kutenda dhambi tu. Yani kama hapo nikitenda dhambi, hapana, hiyo sio kawaida. Ndio the same na kuumwa kuanzia 2019. Mtu mwingine anasema hakuna tumevaa mwili. Kuna kweli naijua mimi kuhusu magonjwa ambayo imenipa ujasiri, mimi siwezi kukubali kuumwa. Ila kuna mtu kimwambia hivi umeshamvuruga. Umenielewa ninachosema? Mimi kwa mfano mimi, umeniona mimi siwezi kufa leo, siwezi kufa kesho, mpaka miaka 80 nitakuwepo. Kwa sababu miaka 80 nitakuwa nafundisha School of Ministry. Mimi nitakuwa nawafundisha vijana huduma, kwa sababu nitakuwa ni miongoni mwa wazee wa kiimani. Miaka 80 nitakuwepo. Kuona mpangia Mungu. Daudi baada ya kulitumikia shauri la Mungu kwenye kizazi chake akalala. Jambo la kwanza, huwa hatuwahi kulala. Kwa mfano kama mimi huwa siwahi kulala. Kwa kulala na miaka 60 nimewahi sana jamani. Nyinyi mnaonaje? Nimewahi sana jamani, na nguvu kabisa. Wakina Iya ya Debo wana miaka 82 wanapiga kazi. Wakina Oyedepo wana miaka 70 na ngapi wanapiga kazi. Wakina Dr. Pereche ni watu wazima wale, usione vile ile nani upako unavyoonekana pia wale ni wazee, watu wazima wale. Umenielewa? Jambo la pili anasema hivi, Zaburi 91 mstari wa 14 anasema kwa kuwa umekaza kunipenda na umejua jina langu, nitakushibisha kwa wingi wa siku. Anayeshibisha nani? Anayeshiba nani? Nani anayeamua kama ameshiba au hajashiba? Siwezi kushiba nikiwa na miaka 30. Ibrahim alikufa akiwa na uzee mwema. Uzee mwema sio uzee na magonjwa mpaka wanakushika wanaenda kuanika kwenye jua. Mimi wajukuu zangu wakisubiri kunianika wamechelewa, kwa sababu tutakuwa tunacheza nao na mnaonaga ninapocheza, yani tutakuwa tunacheza nao wajukuu. Mimi huyo siwezi kufa hata kwenye ndoto. Siwezi kufa hata kwenye mfano. Ndio kwanza hata huduma bado sijaanza, niko kwenye mazoezi na pasha, niko pale kama Messi nafanya tu hivi. Basi tuseme Ronaldo. Niko nakula tizi. Sijaanza huduma brother, tunafanya mazoezi kujua huduma inafanyaje kazi. Na kufa naenda wapi? Hizo habari za uongo zipuuzie, mimi siwezi kufa leo. Siwezi. Unasema nikisema hivi shetani ananisikia, hawezi kuniua. Mauti na uzima upo katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima sio uwezo wa Mungu wala shetani, ni uwezo wa ulimi. Siwezi kufa. Ingekuwa ni rahisi mimi kufa, ningekuwa nishakufa, kwa sababu nimeanza kusema mambo kitambo. Shetani angekuwa anaweza kuniua, angeniua. Sasa chakula hiki sio cha watoto. Yaani nataka nikuoneshe hiki chakula sio cha Kwa sababu mtu mwenye ujasiri wa kusema hivyo kwamba siwezi kufa, lazima awe ni mtu ambaye anamjua Mungu.
Yeah.
Sio Mungu aliyesimuliwa. Ni mtu ni yule ambaye wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, watatenda mambo makuu.
Sio yule mwenye kifafa.
Danieli 11:32b. Wale wanaomjua Mungu, wale ambao wana ratiba na Mungu za kukaa naye, wale ambao hawafanyi chochote mpaka wamwambie Mungu, wale ambao hawatoki kwa sababu wamealikwa, wale ambao kabla hawajatoka wanauliza Mungu, tunaenda? Kuna neno lako, napaswa kwenda au nisiende? Maana yake kama mahali kuna ajali, Bwana anasema usiende, siwezi kufa. Siwezi kufa. Siwezi kufa hata kwenye ndoto, hata kwenye mfano, siwezi kufa. Kifo natembea, mimi sitembei na kifo. In fact mauti ni kiumbe. Kwa sababu ukijua mauti ni kiumbe, siku za mwisho mauti watu watakuwa wanakimbizia mauti waue, inawakimbia, inawakimbia, inawakimbia. Tatizo lenu hamsomi Biblia, mauti ni kiumbe, kinasikia, kinajua nani wa kumchukua. Mimi siwezi kufa kwa ugonjwa, siwezi kufa, siwezi kufa. Nikimaliza kazi yangu nitalala, na haitakuwa chini ya miaka 80. Ni chakula kizuri, lakini sio kwa kila mtu. Umeelewa? Sio kwa kila. Kuna watu hapa nishawavuruga. Nitawapooza kwenye mahusiano, msijali. Sasa mambo haya sio ya kuiga. Mambo haya unakaa na neno iparato embragadia. Eskaka baada ya kulitumikia shauri la Bwana katika kizazi chake akalala. Katika jina la Yesu sitakufa kabla ya wakati. Shana na makato magaruska ida unasema ya kwamba Ibrahimu ulikuwa umembariki kimaliza kusema hivyo silini, ukitoka sana unasema siwezi kufa. Siwezi, mimi sio mtu. Mimi na wewe unaona kuna mimi sifi kizembe. Mimi nakufa naenda wapi? Hivi kwa unavyoona wewe sema mimi nife sasa hivi hapa kwa hii Mungu anavyonichonga chonga hivi. Mimi nife naenda wapi? Tanzania haijala matunda yangu. Tanzania haijala matunda yangu. Nebukadneza alikuwa ni mti mkubwa. Alipokuwa anaona aliona ni bonge la mti. Alafu anasema mti huu matunda yake yalienea dunia nzima. Dunia nzima. Ndugu yangu, Mbeya yenyewe bado haijala vizuri.
Mtu aliyelishwa nyasi
Tanzania haijala vizuri. Naenda wapi? Kama hutaki. Zaburi 92 anasema waliopandwa katika nyua za Bwana au watastawi, watazaa matunda, watazaa matunda hata wakati wa uzee. Mimi naenda wapi? Sijazeeka. Mimi naenda wapi? Mimi naenda wapi?
kisa maandamano ya Sabasaba.
Ndugu zangu nisikilizeni. Dunia tuliopo sasa hivi unapaswa kuwa na aggressive faith. Ukiwa mzembe mzembe unakufa kijinga.
Kweli.
Unakufa kijinga. Kuna mtu anakutoa kafara kizembe tu, yani anakutoa kafara unasikia alikuwa kijana huyo alikuwa anatembea boda boda. Yeah! Sio mimi. Sio mimi. Hiyo ajali kwa nini singetokea kabla mimi sijafika? Kwa nini itokee kwangu? Ndugu zangu, I cannot die. Siwezi kufa, sio kwa sababu I'm bragging. Siwezi kufa. Mimi mbingu zinajua nimeamua sitaki kufa, kuzimu inajua nimeamua sitaki kufa. Kwa maamuzi yangu sitaki kufa. Miaka 80 nitakuwa nafanya crusade kama mzee WF Kumuyi.
Warakotaka.
Na mimi siwezi kufa kwa ugonjwa.
Kwanza ni uzembe.
Unajua kama ukisema utaumwa, kwa maana yake kwani wanaokufa wote wanakufa na ugonjwa? Ni lazima utafe na ugonjwa? Kwani wangapi?
Jasusi hapa Mungu.
Mambo ya sasa sema kuna mambo nikiwa naongea hivi, kuna watu ambao tuko kwenye level fulani wanasikia la, yani kweli hatuwezi kufa, hatuwezi kufa. Ila kuna mwingine anasema wana kiburi hao. Hiki ni kiburi. Kiburi hiki. Kiburi. Unaweza ukasema uwezi. Mungu kwa mfano akaamua ufe baada, hawezi kuamua. Amue wapi? Amue wapi? Hawezi.
Kutokea kwenye huo mchicha hapo.
Yaani hivi subiri kwanza. Okay, hivi mtu kama mimi kwanza hata kwenye assumption haikubali. Mimi siwezi kufa. Mimi siwezi kufa. Do you get what I'm saying? Kwa kwenye chakula hicho watu tunatofautiana, sawa? Tunatofautiana. Tumeelewana? Ngoja tuendelee kidogo sasa. Sasa So nilikuwa naongelea mambo ya kusoma soma neno na nini na nini, kwamba levels na nini. Kwa unaposoma Biblia hata kama uelewi usipate shida. Hata kama unaenda kusoma kitabu cha Walawi wanaandika tu majina, we pita tu, mengine pita. Ila soma Biblia, soma. Kwa kadri unavyosoma Biblia ndio Biblia inajifunua kwako. Kama ni kijana mahali hapa, jiwekee utaratibu walau kwa mwaka umalize Biblia mara moja. Kwa kuanzia level 1. Na ukiweza kila mwaka uwe na Biblia mpya. That's what I'm doing. Kwa sababu Biblia angalau nisome mara 2 hadi mara 3 kwa mwaka. Angalau kwa kuanzia. Na sio tu nasoma, mimi naichafua. Yaani naisoma kweli, yaani nikisema nasoma, nasoma kweli mimi. Na sisomi kwa sababu ni mchungaji. Nimegundua maisha yangu yamefungamanishwa na Biblia. Kama Biblia ikifanikiwa kukubadilisha namna unavyowaza, hakuna limit duniani, kwa sababu Biblia ni mawazo ya Mungu.
Yeah.
Na mawazo ya Mungu ni makubwa kuliko mawazo ya binadamu. You cannot know the highways of God and not become the higher flyer in life. Watu wote ambao ni wakuu kwenye eneo lote, Biblia ni pattern ya maisha yao. Na haijiokote barabarani, haijiingizi kama osmosis. Unasoma. Kosoma, nunua Biblia. Unakuta eti kuna mtu yuko hapa hana Biblia hard copy. Nina Biblia kwenye simu. Hiyo reference tunafanya rejea zile nani za Biblia tu. Lazima una hard copy kabisa ya kwako. Unakuta kijana smart, smart, mambo gani hauna Biblia wewe? Mambo ya aibu kabisa. Muangalie nakwambia mambo ya aibu haya. Ni mambo ya aibu. Mimi unajua mimi sina hela, sina. Wewe una hela wapi wewe? Unakula mara 3 kwa siku. Si ufunge asubuhi na mchana, hiyo hela ukanunue Biblia baada ya mwezi au? Si mnanielewa? Sasa utakuwa na shuhuda gani kwa watoto wako? Hujamaliza Biblia hata mara moja. Sasa utakuwa na shuhuda gani? Unatakiwa na Biblia yako, na nimekwambia angalau kila mwaka unakuwa nayo, unaanza kusoma Mathayo, soma soma soma, ukimaliza unaenda unanunua nyingine, chafua, nunua, soma soma soma, soma hivyo, soma soma. Kila mwaka angalau una Biblia moja. Umenielewa? Umenielewa? Hata kama uelewi, endelea kusoma, utaelewa unaposoma. Yaani wewe pita, ukiona leo hujaelewa pita. Ukimaliza ukija kurudia tena, ndio mimi kitabu cha Warumi. Baadaye nikaanza kukisoma. Niliacha kukisoma nikaanza kusoma. Nikikisoma nikawa sielewi. Nikifika hapo nasema Bwana nisaidie, utafungua macho yangu. Baadaye tunaendelea mbele. Ila kuna siku Roho Mtakatifu akaniambia, I want to show you something. Kwenye Warumi 7:25. Nataka nikuoneshe kitu kitakusaidia sana. Sema amina. Thank you Jesus. Warumi 7:25. Kumbuka huku juu kote Paulo amfanyaje? Amelalamika. Alafu kwenye 25 tunaambiwa kwamba anasema namshukuru Mungu. Nikawa najiuliza mimi swali, siku moja nikawa nasoma Biblia siku moja. Nikawa sasa kwa nini Mungu akushukuru? Ni mimi sana sasa kwamba kiasi Mungu anapita anapita anapita. Sasa kwa nini Mungu akushukuru? Kwa nini akushukuru wakati amenaswa? Mungu akanisaidia kwamba Kiswahili kina lugha haijitoshelezi. Ukirudi kwenye Biblia translation ya halisi hakuongea hivyo ambavyo ameongea Kiswahili. Sio, umeelewa? Kuna kitu yani mpaka anasema na kushukuru Mungu, kuna kitu alikuwa amediscover. Kuna kitu alikijua na kwa hili hii jackpot. Baba nakushukuru. Yaani kweli nilikuwa nalalamika huko juu, lakini kwa hiki nilichokijua, inshallah. Alhamdulillah. Tumeelewana? Nataka nikuoneshe kitu alichokijua Paulo. Twende Biblia ya Kiingereza mfano. Tuache na zile sio Kigiriki. Twende tu Kiingereza tu. Twende The Passion Translation, TPT. Anasema hivi, kumbuka ametoka huko kulalamika, si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Yote nayo yaongea, nataka nikuonyeshe your superiority over sin. Ndio hicho point yangu. Kwa sababu na nimeongea andiko makusudi kwa sababu hili watu wanalitumia kuonesha kwamba dhambi ina nguvu juu yao. Do you get what I'm saying? Kama nilosema amen. Amen. Rudia tena sema amen. Amen. Warumi 7:25. Twende kwenye TPT mfano. TPT anasema hivi. Ameandika, ameonyesha. TPT unayo mtume? Haina shida, nitasoma. Tafutie NLT kama unayo. TPT anasema hivi. Baada ya mambo yote anasema hivi, sikiza vizuri, anasema hivi, I give all my thanks to God. Ndio lile alichosema, sio hivyo? Anasema for his might power has finally provided a way out through our Lord Jesus Christ. Yaani kinachomfanya amshukuru ni kwa sababu amegundua dhambi zote nilizokuwa nateseka nazo, kuna kitu ambacho Mungu ameprovide kwa kupitia Yesu cha mimi kuwa na dominion juu ya hayo matakataka yote ya juu. Ngoja nikuongeze NLT tena, twende NLT, usijali. NLT anasema hivi, thank God the answer is in Jesus Christ our Lord. Yaani jibu la hayo madude yote, Umeelewa? Umeelewa? Watu wanalodi, wanachelewa kulodi, apostle, wanachelewa kulodi, wanachelewa kulodi. Wanatumia nguvu kulodi. Na sio kosa langu, ni kosa lako wewe. Kwa nini unachelewa kulodi? Yaani kwamba kweli huko juu dhambi zimenitesa, nimeteseka, lakini kuna kitu nimekijua kwamba
Jibu la haya mambo.
jibu la hizo zote huko juu liko ndani ya nani? Ya Yesu. Nataka nikuoneshe hilo jibu liko kwa namna gani. Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Anasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anaposema alituokoa kutoka katika nguvu za giza, anachomaanisha ni kwamba sasa hii ni translation gani? Lakini anachomaanisha kwamba tumetolewa kutoka kwenye influence, kwenye domain na kwenye rule of the kingdom of darkness, ambao kingdom of darkness, Warumi 8 mstari wa kwanza, sheria ya kingdom of darkness ni sheria ya dhambi na mauti. Manake mtu ambaye yuko chini ya utawala wa shetani, kutenda dhambi sio ajabu, ni jambo la kawaida. Do you get what I'm saying? Alafu anasema tumehamishwa, tumeletwa katika ufalme wa mwana wa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake tunaongozwa na sheria ya uzima ulio ndani ya Kristo Yesu. Na sheria ya uzima iko juu ya sheria ya dhambi na mauti. You are superior to all form of sin. Sio mimi. Neno la Mungu limesema. Do you get what I'm saying? Na ndo maana sema Paulo huyu huyu kwenye Warumi 8 mstari wa kwanza ndo anaelezea hiyo issue ya kwamba sheria, Warumi 8 mstari wa kwanza anasema sasa, kumbuka 7 alikuwa anaongea akafika 8. 8 na sikiza, kwenye wakati anaandika Biblia haikuwa na si 8, si haikuwepo hivyo. Ilikuwa ni barua. Barua ushaona mtu anakuandikia barua, mpenzi wangu, mpenzi 8:1. Oh, ushaona kuna hiyo? Yaani kama unaandika tu mpenzi, barua hii mpenzi 8:1, hamna. Ila for the sake of learning wakaamua kuwekea nini? Maandiko. Lakini ukiwa unasoma kwenye original ilikuwa ile 8 na 7 zilikuwa pamoja zimeungana. Na load mnachelewa kuload. Kwa ile 8 sio 8, yani ile 7 8 zilikuwa ni barua. Anawaandikia Warumi ni barua, ni waraka. Si hata, do you get what I'm saying? Ilikuwa ni waraka. Sasa anaendelea kutoka kwenye, anasema hivi, sasa basi hakuna anakutokea kwenye ile 25 kwamba baada ya kugundua kwamba solution imeshapatikana, anakuja kutoa conclusion, anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. I am no longer under the dominion, under the domain, under the influence, under the rule, under the kingdom of darkness, ambao kwenye ufalme wa giza dhambi na mauti ndo vinatawala. Nimehamishwa. Na ndo maana ukisema kwenye Petro wa kwanza 2:9 anasema mimi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki yake Mungu, niliyotolewa gizani nikaletwa katika nuru yake ya ajabu. Mtu aliyeokoka yule wa ndani hayuko kwenye giza, yuko kwenye nuru ya ajabu. Ukipata ufunuo huu, dhambi haina nguvu juu yako.
Wanangu mmemleta kutoka Misri kwenye giza.
Na ndo maana sema naomba nikuonyeshe kitu kidogo. Ukisoma kwenye hiyo, kwa mfano hiyo Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka 4, kwenye Biblia za Kiingereza unagundua anasema kwa mfano kwenye NLT anasema, and because you belong to him, the power of life giving spirit has freed you from the power of sin. Si umeelewa? Kiingereza mnakijua vizuri? Au mlikimbia niwapeleke kwa Simba?
The power of life.
So jambo la kwanza unapaswa kufahamu, una utawala juu ya dhambi, sawa? Hapo umeelewa? Hadi hapo tumeelewana vizuri. Yaani kubali, hata kama ungekuwa unatenda dhambi, kubali kwanza ukweli naosema. Wewe kubali tu, yani kubali kwamba kumbe nilikuwa natenda dhambi, sio kwamba dhambi ina nguvu kuliko mimi, ila ni ujinga. Yaani hii ni sawa sawa na unafukuzwa na ulichopaswa kukifukuza. Unakimbizwa na ulichopaswa kufanyaje?
Kukikimbiza. Ukijua huu ukweli, hata unapodina dhambi ni rahisi, yani unaipiga.
Rahisi.
Yani easy tu. Anyway, tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo. Sasa sema yeye. Baada ya kujua saa yoyote niliyosema huko juu, yote sasa niliyosema huo ukweli, kama kuna dhambi yote ambayo iko kwenye maisha yako, unashughulika nayo. Au unashughulika nayo kwenye prayer, unasikia una masturbation, una pornography, si una zinaa, una tamaa, una hasira, si nani. Yaani kwa kutokea kwenye huo ufahamu kwamba kumbe ulikuwa ujinga tu. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila tamaa ya mwili ndani yangu hauruhusi kukaa kwenye mwili wangu, kwa sababu mimi na nguvu juu yako, na kwa ajili hiyo ninakuamuru chomoka. Na nisikilize, dhambi sio tukio, dhambi ni mtu, is the personality. Ni sawa, unanielewa? Yaani uzinzi sio tukio, uzinzi ni personality ambayo imemanifest. Rado bakatoma garuske imbraneske pala duja. Hebu nena kidogo kwa lugha. Lanoske embradi kabalanto janima embradia garuska ida balanto jene embrando malanta gatadaga babagara bagarus. Katika jina la Yesu, amen. Hebu nikwambie kitu kimoja utanielewa. Yaani hivi, kila andiko unaloliona ni kiumbe. Na ili andiko lifanye kazi lazima ligeuke mwili. Yohana 1:14. Kugeuka mwili ndo tafsiri yake ni yani neno likageuka mwili. Kwa anaongelea Yesu, lakini in context kwa sisi kwenye maandiko, yani ukisema kwa mfano, chukua andiko gani labda? Wote ambao nalipenda wewe. Labda hata hilo la sitakufa sio na nini, hilo hilo tu la sitakufa. Sasa lile andiko kiukweli sio andiko, sisi tunasema ni maandiko. Yaani neno la Mungu sio maandiko. Yaani neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na ndio maana neno la Mungu ukilisoma bila userious ulielewi. Yaani kwa mfano una chati huku unasoma, upate ufunuo wowote. Kwa sababu neno la Mungu ni kiumbe kinakuona kwamba huyu jamaa yuko serious na mimi huyu. Ah, yuko serious kabisa. Yaani anachati na anachati huku anachati anasoma. Ah, hii ni utani huu. Huu ni uelewi. Na kwa kadri unapoweza kulichukulia neno kwa userious, lenyewe linaona, linaelewa ni kiumbe. Kwa kuwa neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Linaweza kugawanya nafsi na roho na mafuta. Lina akili, alikujua huu ni mfupa, linajua, lina akili neno la Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, neno lilikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa na, kwa hiyo neno ni Mungu, neno lina akili. Mmenielewa ninachokisema? Sasa ukisoma neno la Mungu ukalielewa na namna kule, maana kumeditate, kulitafakari, unalimeng'enya kwamba kwa mfano kama hivyo sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo ya kuwa Mungu. Umelitafakari kama kweli likigeuka kuwa mwili, kile kiumbe kinachoitwa kwamba sitakufa bali nitaishi kinakuingia. Kama ambavyo pepo la uzinzi linaweza kukuingia, ndio hivyo hivyo hadi neno. Mapepo yani nikisema pepo mnaelewa kirahisi, yani kwamba pepo la uzinzi linaweza kukuingia, linaweza likakuendesha ukazini. The same with the word. Neno likikuingia ta linakuwa ni kiumbe, linakuvaa afu linakuendesha. Na ndio tutaona unavyotamka, unavyoongea, unavyowaza. Ukiona neno la Mungu limbadilisha namna yako ya kuwaza, kutenda na kuongea, maana yake limegeuka kuwa kiumbe, na ndio unaanza kuona uhalisia wa hilo neno.
Yaani ninasema nawe roho inakuingia.
Umenielewa? Yaani ile roho ya neno ikikuingia. Ndio maana nisikilize, hata kwenye ndoto siwezi kuwa mtu wa kawaida. I am not an ordinary man. Siwezi kuwa wa kawaida hata kwa bahati mbaya. Siwezi, yani hata ningetaka leo kuwa wa kawaida, nimeshachelewa, siwezi kuwa.
Yes.
Mimi siwezi kuwa maskini. Yani it is future impossible test. It is ipo second impossible plus cannot. Siwezi kuwa maskini. Hata ningetaka kuwa maskini, siwezi. Hata ningetaka sasa, hata ningesema kuanzia leo mimi nataka kuwa maskini, mimi nataka kuwa maskini. Umaskini wanasema watu kama wewe hatuwataki. Huwa nawaambia watu, kuna wakati Mungu huwa anaficha vitu kwa sababu mimi huwa napanda hata kwenye bajaji nasema wangekuwa wanajua wamepanda na nani, tungesumbuana hapa mjini. Wangeanza naomba namba, naomba namba, kwa sababu wanadhani tunapanda bajaji tunafanana, wanatuchukulia poa.
Shida yao ni
Na wengine tumeamua kujisubject kwenye humility kwa kujilazimisha kwa Roho Mtakatifu.
Kwa sababu we know where we are going.
Sawa.
Sio kwa sababu ya academic qualification. Kuna neno lililingia. Ipranoma shadeba. Iparato embrakate. Siwezi kuwa wa kawaida. Ukilishika neno la Mungu, ukalitamka, ukalitenda.
Sawa. Sawa.
Yoshua 1:8. Sisi tumepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Mimi najua siri za kuwa mtu mkuu, brother. Mimi najua.
Sawa. Sawa, sawa.
Najua siri za kuwa na hela, nazijua. Siwi na hela kwa sababu nina hela, nakuwa na hela kwa sababu hela ziko ndani yangu. Ni swala la muda, niko kwenye mchakato. Simple like that.
Nipe muda tu.
Do you get what I'm saying?
Yes.
Sasa hayo maneno yameniingia.
Elekete.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, itakuwa mtakaposikia sauti ya Mungu wenu kwa bidii kutunza kuwafanya yote sawa sana Musa alivyowaambia, ndipo Bwana atakapowainua na kuwafanya kuwa juu ya mataifa yote. Sikiliza, kuinuka sio matokeo ya wishes. Kuinuka ni matokeo ya kujua nini cha kufanya ukafanya. Ninajua cha kufanya na ninafanya.
Sawa.
Siku ukiniona niko kwenye TV sio muujiza. Haiwezekani mimi siku moja nisiende Wasafi, hiyo ngoma haiwezekani. Kuniona niko clown pale naongea. Mungu ameona Pastor Eskaka. Wewe kama unasubiri mimi niinuliwe kwa sababu umeshachelewa. Mimi nimeshainuka, ni swala la muda. Nina Ayubu, sikiza nikwambie kitu. Mimi najijua mzee. Najijua kama anavyojua jinsia yangu. Miongoni mwa wazee wa imani Mbeya, mimi nimo. Ndio maana huwezi kukuta ninatukana wazee wa imani kwa sababu I am the next one. Siwezi kuwatukana. Natukanaje mahali level naenda? Natukanaje level ambayo naitaka? Mimi siwezi kushindana na wazee wa huu mji. Siwezi, yani haiwezi, huwezi ukanikuta mimi naongelea vibaya hata uje useme sikasema mimi siwezi.
Sawa.
Si I cannot. Kwa nini I cannot? I have seen myself. Nimesha naingia kwenye vile viatu. Watakuwa wana
Sawa. Basi.
ukweli hayo mambo sikujiona kwa sababu nimeambiwa mtu. Nina maandiko ya kupewa vazi la hao wazee.
Sawa. Sawa.
Na ndio maana moja kati ya ombi ambao najiombea mtume. Na sio nimeanza kujiombea leo. Mwaka huu nadhani kwa sababu kijana ninaanza kutembelea mzee moja moja. Kwa nini? Kwa sababu toka nafika Mbeya nilimwambia Mungu, give me favor in their eyes. Hata kama mtu amenisikia kwa habari mbaya, siku nikionana naye anajua this is my son. Na nikwambie siri, hawa wazee wa mji wa Mbeya sijui kama kuna mtu anijui. Hawa wazee wetu. Kwa sababu tumecollide mara nyingi sana. Kuna mzee mmoja nimekutana naye akasema, Pastor Eskaka. I say unajua kufundisha. Mzee akaniambia chukua namba yangu nitafute. Chukua namba
Anaingia chimbulela baba.
mzee mmoja general. Unajua kuna muda unataka hadi kutetemeka kwamba mzee kijana mdogo kama mimi kweli. Lakini in the spirit haui siku ukiwa, unakuwa siku roho ya kuwa ikikuingia. Hiyo roho inapatikana kwenye maandiko. Do you get what I'm saying? Yes. Nasema hivi, it's not about bragging. Lengo la kuongea hivi nataka nikuoneshe na wewe. Yaani sio pastor anajidai na kiburi ano. Sio mambo yangu mimi. Namaanisha hivi, hata wewe unaweza ukajiona kabisa kwamba ule mstari ambao familia yenu wamecholewa ninauvuka. Nyumbani kwetu hakuna aliyesoma degree. Mimi sio kama nasoma degree, naenda hadi PhD. Yaani lazima mstari uvukwe. Kwa nini? Kwa sababu kwa msaada wa Bwana na alifuatia jeshi. Kwa msaada wa Bwana naruka ukuta. Na ndio maana mimi kuna mambo nitayafanya, it has nothing to do na huduma. Nitayafanya kuprove neno la Mungu ni halisi. Hivyo tu, yani simple like that, kwamba neno la Mungu alichosema Bwana ni kweli, inawezekana. Ila hiyo haiji mpaka hilo neno limefanyaje? Limekuingia. Kama nielewa sema amen. Amen. Sasa hata dhambi na zenyewe ni viumbe.
Yes sir.
Yaani hata dhambi ukisikia mtu ana mimi siwezi, unajua mimi siwezi kujitawala, ni mimi siwezi, lazima nizini, yani mimi unajua mimi sielewi, yani unajua njaa na maji ya moto. Wewe maji ya moto, shida sio maji ya moto, nani anachemsha? Yani wengine wakina Apostle Ayubu ikichemka wanaenda kuhubiri kuti, wewe ikichemka unaenda ghetto kwa mzee, acha mambo yako. Yani maana yake ni nini? Ile roho ikikuingia. Kwa unaposhughulika Unaposhughulika na dhambi, umenielewa eh? Usishughulike kama unashughulika na tukio. Na usiseme yanamkosea Mungu, Baba nisamee, Baba nimetubu mara 7. Acha huo ujinga. Wewe toka umeanza kutubu dhambi umeiweza? Toka umeanza kutubu hiyo dhambi umeiweza? Unatubu afu unajua nitarudia. Uone kama hiyo strategy umefeli. Nisikiza strategy yangu sasa. Njia unayotumia imefeli. Sikiza njia yangu. Au wewe umeomba toba kila unaenda unazini unaomba tena toba. Una masturbate unaomba toba. Uone kama hiyo njia imefeli au? Njia sasa hivi ukimaliza kuomba toba kwa Bwana, Baba naomba unisamehe kwa akili zangu timamu, sipendi kutenda dhambi. Bwana Yesu nisamehe. Ukisema nisamehe kwa Mungu tumemalizana. Ukigeuka upande wa pili, kabalato emragada emrano eframe atuma, wewe roho ya masturbation sijui unatokea wapi. Uwe upande wa baba yangu I don't care, upande wa mama yangu I don't care, uwe ni manguvu ya wapi I don't care. Kwa na kufyeka, kata miguu, piga. Na unapopiga unajua ninapiga mtu, napiga napiga, na ukipiga rohoni vinapigika. Ukifanikiwa kufanya mambo hayo, dhambi haina nguvu kwako. Umenielewa? Ukifanikiwa kufanya mambo hayo, dhambi haina nguvu kwa. Ukiwa kwenye chumba chako cha maombi, radoba emrakato yantakatomagadia, maana imeandikwa radabagarushkahida, nitakuwa mtakatifu kama baba yangu alivyo mtakatifu. Zinaa itataja kwangu, uasherati hautataja kwangu, katika jina la Yesu. Radoba shandarabaradaba masheketelegedebagadia. Baba, kwa jina la Kristo Yesu aliye hai, kiburi hakitataja kwangu, maana kabla ya anguko huja kiburi, mimi sitaanguka. Kiburi hakina nguvu juu yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimemvaa Kristo. Nimemvaa Kristo. Kristo anasema twende tujifunze kwake, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mimi nitatembea kwenye unyenyekevu, mimi nitatembea kwenye upole. Bwana ukiniinua nikakaa kwa wafalme, Bwana ukinifanikisha kwenye huduma, Baba ukinipa fedha nyingi, nitatembea kwenye unyenyekevu, nitatembea kwenye utii, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Radaba shandaraba malato mashanda, maana ipo njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sitapita kwenye njia za mauti katika jina la Yesu. Sitapita katika njia za mauti kwa jina la Yesu. Nitatembea kwenye haki, nitatembea kwenye njia ya haki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati vijana wa kizazi changu wanaanguka kwenye zinaa, mimi sitaanguka. Wakati watumishi wa Mungu wananaswa kwenye masturbation, kwenye pornografia, kwenye zinaa, mimi sitanaswa, mimi sitanaswa, mimi sitanaswa, mimi sitanaswa, maana mimi ni haki ya Mungu. Ile asili ya Mungu inakaa ndani yangu, ule utakatifu unakaa ndani yangu, ule uchaji unakaa ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho za dhambi kwenye ukoo wangu zinazonifuatilia napiga kwa jina la Yesu. Kila roho za dhambi za kimaeneo zinazoangusha na kuwazuia watumishi wa Mungu napiga kwa jina la Yesu. Yeah! Amen. Dhambi haitakuwa na nguvu yako juu yako katika jina la Yesu. Dhambi haitakuwa na nguvu juu yako katika jina la Yesu. Kaa tena chini kidogo. Si mnaelewa lakini ndugu zangu? Si mnaelewa eh? Hayo nimekupa baadhi ambayo hayo ndio ya kimsingi. Mengine nyongeza. Hayo yaani hayo ndio siri ya kushinda nini? Dhambi. Tumeelewana vizuri eh? Hakuna dhambi kubwa duniani. Hakuna, yani haipo. Ni kubwa kwa kiwango cha ujinga ulichonacho. Umeelewa vizuri eh? Tumeelewana vizuri? Naomba nipige kama nusu saa tu, mnaruhusu? Of course nimefundisha muda mfupi, sema. Sawa, naomba nikaongea kitu kadogo tu kama uhusiano kidogo afu nimalize. Mnaonaje? Kama hamtaki mimi naondoka. Tangia hapo njaa inaniuma, niende zangu nikale mimi sasa hivi. Anyway,
Si hata mnataka.
nisikizeni vizuri. Nataka niongelee in the line ya hiyo hiyo mambo ya dhambi. Hiyo hiyo dhambi, lakini dhambi kwenye mahusiano, sawa? Nataka niongee kitu kimoja. Na naomba unisikize vizuri. Somo hili kuna mtu humu ndani ameoa, aliyeoa, Aliyeoa, aliyeolewa, kwa wote humu ni masingle boy na masingle girl, si hivyo? Kwa lugha nyepesi, ili somo mnalihitaji. Sawa? Sawa? Mmenielewa? Hata kama ulikuwa unasinzia, naomba uamke. Na kimsingi nilikuwa nataka nifundishe hili somo, lakini nikaona ngoja nianze kwanza ile la juu. Na hisi ile la juu nalo lina kuna namna, kuna mtu alikuwa anamuhusu, au mnaonaje? Si ni sawa eh? Sasa hii somo linahusiana na kwa sababu ya neema ya Mungu aliyonipa ya kuhusika na eneo la mahusiano. Mimi huu ni mwaka wangu wa 7 kama sio wa 8 nahusika na mahusiano tu. Sasa nikuja kugundua Apostle Ayubu, kanisani ukisha kuwa tu na vijana, moja kati ya eneo ambalo utakutana nao ni eneo la zinaa, sawa? Na ukafanikiwa ukawa very aggressive kama Pastor Eskaka, of course huwezi ukakosa akina Yuda Iskarioti, huwezi ukakosa hao hapo, wanakuwepoge tu mpaka Mungu mwenyewe aone. Kama kwa Yesu kulikuwepo na Yuda Iskarioti, haiwezekani wewe kwamba ndio ukawa yani eti kanisa lako pure, hiyo hamna. Wanaendelea kukua, sema amina.
Amen.
Yaani kabisa huo ndio ukweli, yani na haipaswi kukusurprise Ayubu kwa shangaa eti kuna kijana kafanya majanga. Sasa hadi wewe inawezekana. Yaani kwamba kama Yesu mwenyewe na maupako yake yote alikuwa na Yuda Iskarioti.
Sawa.
Unapaswa uelewe kwamba na yeye ndo kamchagua tena kwenye prayer ya masaa 12.
Na amemchagua kwenye maombi.
Kwa watu wa namna hiyo pia wanakuwepo, tunaendelea kukua sawa kwenye majanga mbalimbali. Lakini nikagundua, nikajifunza kitu kimoja. Sema yeye. Watu wengi wanaweza kujitahidi kwa sababu ya mafundisho kutozini wakiwa single, ila wakiingia kwenye mahusiano serious wanazini. Asi umeelewa ninachokisema hapo sasa hivi?
Yaani pale kabla ya ndoa
Yaani kabla, mwingine wiki moja kabla.
anajibarikia wenyewe.
Yaani kwa lugha hii, yani kwa namaanisha hivi, yani kwamba mtu anaweza akajitunza na wakati mwingine akadhani ameshinda zinaa. Ila kitu pekee kinachosababisha zini ni kwa sababu hana fursa ya kuzini, kwa sababu mchakato wa kumpata mtu wa kuzini naye ni mrefu. Yaani umeelewa? Yaani wewe ni single, umeelewa? Sasa wewe kwenda kwa atupele mpaka umsomeshe aelewe. Roho Mtakatifu atakuwa amekuacha tu kwamba unamsemesha mpaka unamaliza. Lakini mtu akiwa mpenzi wako na mna uhakika tunaoana na uko serious, watu wengi mahali hapo huwa wanaanguka kwenye zinaa. Sio kwa sababu hawampendi Mungu, sio kwa sababu wao hawana self control. Mnisikize vizuri, ukinielewa itakufaa. Watu wengi nilikuwa nafundisha ama haya hainihusu. Brother, nisikize mimi. Serikali imesema tuwasikize wataalamu.
Sawa.
Mtaalamu mmoja wapo yuko hapa mbele, hautaki kusikiliza. Umeniacha kusema? Kwa mtu anaweza kaa kabisa, na kuna watu wanasema mimi sitaanguka kwenye zinaa, alafu kwenye uchumba ndi anaanguka. Na naomba niwaambieni ukweli, asilimia kubwa ya wenye uchumba wa Kristo wanazini. Sio kuzini intentional, wanaanguka. Ile unasema wanaanguka, achana hao wanaoanguka. Yaani kuna ile ya kuanguka serious, yani ya kuanguka. Wanaanguka.
Au ndio maana watoto wafikagi miezi 9.
Haya, unashangaa mtoto kazaliwa na miezi 5. Siku hizi watoto wanajiamulia muda wa kuzaa. Sasa wengine sio wanazaa, yani wengine wanaanguka hawapati mimba. Na mimi nimeshuhudia kuna watu wameanguka wamepata mimba, ila nikuhakikishia, I know kwamba watu sio wazinzi. Yaani na unajua I have the spirit of God, unajua. Kuna mtu ameanguka, unabidi tu umsaidie kwa sababu unajua huyu sio mzinzi. Yaani huyu kuna kitu alikuwa akijui kwa habari ya namna ya kuvuka salama ukiwa kwenye mahusiano. Ndio kinasababisha aanguke. Ukubwa wa dhambi ni ujinga wako. Kuanguka kwenye zinaa ukiwa kwenye mahusiano, na ninazungumzia mahusiano serious. So hii sizungumzie ile mtu unaingia mahusiano mzini, huo ni ujinga na takataka. Nazungumzia watu mko very serious, mnasema tunaelekea kwenye safari ya ndoa, alafu mnajikuta mnaanguka. Ndio nazungumzia hiyo. Ndio maana nikasema kama uko single nisikilize, kwa sababu kuna siku utakuja kuingia mtu serious. Muda umeshaisha. Kababa shanda, haina shida. Jamani muda ushaisha. Sasa hapa nafanyeje mzee? Nafanyeje sasa hapa jamani? Na dakika 15.
Ndugu zangu, hapa siwezi kufundisha hiki kitu, muda hautoshi. Tusimame tu tuombe. Siku nyingine nitawafundisha. Kama Bwana siku akitupa nafasi, nitakuja kufundisha hilo somo. Very specific. Nitakuonesha kwa nini watu wao wanaanguka. Yaani sababu kwa nini wanaanguka. Nitakuonesha kwa nini shetani anataka uanguke. Yaani shetani anapata nini? Kwa sababu kuna watu wanaanguka na wanaoana. Kwa sababu tunaweza tukianguka tutaoana. Mnaweza kuoana, ila kuna kitu shetani amekipata kwenye kuanguka kwenu pamoja na kuoana kwenu. Umenielewa? Do you get what I'm saying? Alafu nitakufundisha nini mambo ya kufanya ili msianguke. Alafu nitakufundisha ukiona dalili za kuanguka ufanyeje. Alafu nitamalizia kwa mfano umeanguka ufanyeje. Na hapo inapigwa shule, naongelea kutokea kwenye neno la Bwana. Usio neno la Bwana nao, si unaona madini natema neno ninalo, si ndivyo? Si ni kweli? Alafu nina experience, nimekutana na kesi nyingi sana. Nikajiuliza kwa nini watu wanaanguka? Watu wanampenda Mungu, wachungaji wanaanguka, wachungaji wanaanguka. Mtu anahubiri utakatifu na anaanguka. Sio story, nimeona, yani sio kama nasimulia, nimeona mimi. Na wakati huo mchungaji akienda kuambiwa tumeanguka, mchungaji ana mind. Yaani nyinyi mpo serious. Hey, brother, kuna mambo mtu asipoyajua ataanguka, sio kwa sababu ampendi Mungu. Ataanguka. Na ndio ile unakuta kuna mtu anajiamini sasa mimi siwezi kuanguka. Wewe mimi hata nikikaa na mwanamke ndani hakuna kitachotokea. Anguko linakaribia hilo. Sio kwa sababu ukweli ndani yake anaona, lakini tu kusema kwamba hata nikikaa na mwanamke ndani huko uchi siwezi kuanguka. Tayari hilo ni anguko. Yaani ni swala la muda ataanguka. Labda Bwana amsaidie. Do you get what I'm saying? Kuna posture ya kukaa ambayo itakusaidia usianguke. Umenielewa? Eh? Kwa sio tu sio haitoshi tu kusema mimi sitaanguka. Ni kuzuri kusema hivyo, lakini lazima ujue the technical know how za kutokuanguka. Usipojua utaanguka. Utaanguka afu utashindwa kuelewa nimeangukaje. Mtu anajitunza afu anakuja kumasturbate akiwa kwenye mahusiano, akiwa anakaribia kuoa. Ana masturbate yuko, anajua hii kitu imetokea wapi? Shida ni nini? Hajui namna ya kuweza kuvuka akiwa kwenye uchumba. Na hapa anazungumzia ule uchumba serious, ule ambao kabisa wachungaji wanajua, ambao ni kuvunjika sana hawezi kuvunjika, huo ndo naozungumzia. Nazungumzia watu wanaozini, kesho wanaoana, leo wanazini. Wiki mbili wanazini, mwezi mmoja wanazini, miezi mitatu nyuma wana, na nazungumzia hicho kitu. Na wanaozini sizungumzia wasiookoka, nazungumzia waliookoka, wanaompenda Bwana. Nazungumzia wachungaji, mitume, nazungumzia watu ambao tunawaona huko, ambao tuna waimba kwaya, wote ndio tunaowazungumzia. Ila kuna mambo ukiyajua hauwezi kuanguka. Hauwezi. Bwana alinisaidia kuyajua. Mimi sikufundishwa kama ninavyofundisha, lakini nikiwa kwenye uchumba kuna wakati naona mbona kama nataka kuanguka na mimi. Hii mbona sielewi. Mimi na mautakatifu yangu yote, mbona kama naelekea shimoni kibla. Bwana tu anakusanua, unaanza nashindwa, shindwa. Shindwa, mbona sielewi? Bado hujakaa sawa, unashangaa mtu anakuja kutoa ushuhuda, bwana pastor nimeanguka, naogopa kumwambia mchungaji, sasa tufanyeje? Moyo unauma, tunaumia. Mwingine anakuambia hadi tuna ujauzito tayari. Umeelewa? Kwa nikagundua hii kitu kumbe hii kitu hiki hakuna mali hakipo sawa. So nikakaa chini by the help of the Holy Spirit nikatengeneza hiyo. Of course hiyo ni kitabu by the way, Pure Courtship inaitwa. Kama mtu anaweza akapita uchumba salama. Ukielewa au hiyo ni somo siku nyingine. Sema amina. Inua mikono yako juu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Ee Bwana Yesu, ninaomba neema ya kutembea kwenye utakatifu siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Dhambi haitatajwa kwangu, uchafu hautatajwa kwangu katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Hey, karabashandaraba. Thank you for having me. Bwana Yesu abariki sana. Mtumishi wa Mungu, nashukuru. Mimi Ruhusu niende. Yaani hapa nachomoka ji. Dani, sikia kitu kiko vizuri? Mimi ruhusu niende.